Burudani zinaendelea katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa. Ni mchezo wa kukata na shoka, wanasema mchezo ambao utateka hisia za watu wengi. Tunaona wanayanga wamejitokeza kwa wingi sana wakija kuisapoti timu yao ambayo leo inacheza mchezo wake wa pili katika uwanja huu wa nyumbani kutoka katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Hapa niko na shabiki wa Yanga ambaye nitataka kuchagiza naye mawili matatu kuhusiana na mchezo huu. Mambo vipi kaka?
Poa, mambo vipi?
Jina lako nani?
Mimi naitwa Agri Kapinga.
Okay, Mr. Kapinga, tumeona leo Yanga timu yako inaingia uwanjani kwa ajili ya mchezo wa pili na kama tunavyojua mchezo wa kwanza mliweza kupoteza kule nchini Algeria. Leo mmeingia tena hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa mkikutana na Al-AHLY. Tunajua Al-AHLY ni timu namba moja kwa viwango barani Afrika na sio timu ya kubeza. Wewe timu yako leo unaionaje na unaona mchezo gani inaenda kukupa?
Tunaenda kuonesha kwanza mchezo mzuri kwa sababu mechi ya kwanza ambayo tulifungwa kule Algeria ni kwa sababu ya uchovu. Wachezaji walikuwa na fatiki kubwa za timu za taifa. Tuliona performance nzuri, lakini makosa madogo madogo ambayo tuliyafanya kwa sababu ya uchovu na nini, mechi tukafanya tukapoteza. Lakini kwenye mashindano haya tunahitaji kila mtu ashinde nyumbani kwake. Tunahitaji kukusanya pointi 9 ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mechi tunaanza nayo Al-AHLY leo tunaanza nayo hapa. Na hakika leo Yanga wamepumzika vya kutosha, wanaenda kutuonesha mechi nzuri ya kupata pointi 3 na kulianza kundi upya.
Okay, tumeona kwenye kundi lenu kila timu imekuwa imeshikilia mkononi pointi 3 kasoro Yanga pekee. Je, hii kuelekea mchezo huu haitakuwa na pressure kubwa kwa wachezaji labda au kwa nyie mashabiki kwamba haitawaletea pressure kubwa ya kuwafanya kwamba kupigana kwa njia yote mpate pointi, kumbe ndo mnaacha nafasi na kutengeneza matokeo ambayo yatakuwa sio mazuri mbele yenu?
Hapana, sisi ni wazoefu kwenye mashindano kwa sababu mwaka jana tumecheza fainali ambapo kwa Mkapa tulipoteza goli 2-1. Lakini wachezaji walitulia, walienda Algeria wakapata matokeo, japo kanuni zilituondoa. Lakini hata hii mechi ya leo kwa sababu ya matokeo ya jana ambayo Belouizdad amefungwa kule Ghana, imetupa sisi nguvu, imetupa motivation ya kuja kutafuta point hapa kwa sababu ili grupu zote liwe na pointi 3, timu zote ziwe na pointi 3. Kwa hiyo wenye pressure kubwa na hii game ni Al-AHLY wenyewe, wanataka kuja kuzuia zaidi ili Yanga wasipate matokeo. Sisi leo tunaenda tunatulia, tunaenda kutafuta matokeo, tunaenda kupata pointi 3. Na uhakika kwa wachezaji wetu walivyokuwa na mapumziko mazuri, wamefanya mazoezi vizuri, tunaenda kupata pointi 3 muhimu kwenye kundi.
Okay, aya, kutokana na mchezo ule uliopita na Belouizdad, we unadhani leo timu yako ungetamani kuona inafanya kitu gani cha ziada tofauti na ilivyofanya katika mchezo ule na Belouizdad?
Cha muhimu kwanza tunatakiwa kuwaheshimu Al-AHLY kwamba ni timu kubwa. Tukishawaheshimu sisi ni kuwashambulia. Cha kwanza ni kuwaheshimu kwa sababu Al-AHLY sio timu ndogo kama tunavyocheza labda na Mtibwa au tunacheza timu zingine. Al-AHLY ni timu kubwa. Kwa hiyo Yanga wanachotakiwa ni kutulia, kuwaheshimu Al-AHLY na kuwashambulia kwa nguvu. Tutumie wings mbili kama kawaida yetu kwa sababu Yanga inakuwa hatari sana tukiwa tunatumia mawinga wa pembeni. Kwa hiyo ni jukumu letu leo kutumia sana winga za pembeni kuwakimbiza Al-AHLY. Ni kutulivu tu na kuwaheshimu Al-AHLY, ndio kikubwa zaidi hicho.
Basi niwatakia kila la heri.
Asante sana ndugu yangu, asante.